Taarifa za hivi punde ni kwamba CAF yaifungia Benjamin Mkapa, na maanisha uwanja wa Benjamin Mkapa umeweza kufungiwa. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kushauri kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa kutotumika kwa kile kinachoelezwa kwamba uwanja huo umeweza kuharibika maeneo ya kuchezea, na maanisha pitch. Na sasa uwanja huo utafungwa kwa muda wa mwezi mmoja kupisha marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Hivyo basi, baada ya mchezo ambao unachezwa leo siku ya Jumatano, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Yanga dhidi ya KMC, kama mchezo huo ambavyo inaelezwa utachezwa majira saa 1 kamili za usiku, uwanja huo utafungwa rasmi kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa mujibu wa matumizi ya uwanja huo, unapaswa kutumika mara tatu tu kwa wiki, lakini hadi leo uwanja huo utakuwa umetumika ni mara 4 kinyume na matumizi ya uwanja huo, ambapo kabla ya hapo ulilalamikiwa kutokuwa katika hali nzuri, hasa eneo la kuchezea pale katikati, na maanisha pitch, kwani matumizi ya uwanja huo yamekuwa ni makubwa zaidi. Ukija ukiangalia ni kweli kumechezeka mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika, anamaanisha ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba, ambapo walicheza na Raja Casablanca. Pia wamekuja kuchezea Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Vile vile wamekuja kucheza Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Pia leo Young Africans wanapapatana na KMC katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tayari uwanja huo umeshakiuka vigezo na masharti kwa matumizi kwa wiki moja. Kwa hiyo hata ukiangalia hali ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa umekuwa hauna mazingira mazuri kutokana na hali ya kutumika mara kwa mara. Maoni yako ni yapi juu ya taarifa hii ya CAF kuufungia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa muda wa mwezi mmoja kupisha marekebisho ambayo yanatakiwa kufanyika katika pitch pale katikati? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanajiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari za kimichezo. Unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.